Kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa inaongozwa na Mheshimiwa Halima Mdee imevutiwa na uwekezaji uliofanywa na kikundi cha vijana cha Kimbilio kinachojihusisha na utengenezaji wa chaki kutoka kwenye mtaa wa Madina, halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara. Kikundi hicho kimepokea mkopo wa shilingi milioni 40 kwa ajili ya ununuzi wa mashine, malighafi pamoja na shughuli za uzalishaji wa chaki hizo, kama ilivyoeleza taarifa iliyosomwa na ndugu Shabani Gobos ambaye ni katibu wa kikundi hicho mbele ya kamati hiyo ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Kikundi kilianza uzalishaji wa chaki mwezi Februari 2022 baada ya ujenzi wa kiwanda kukamilika. Halmashauri ya Mji Nanyamba ilikopesha kikundi kiasi cha shilingi milioni 38 kutoka fedha za mapato ya ndani zinazotengwa ajili ya mkopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mpaka sasa kiwanda kimeweza kuzalisha katoni 70 zenye thamani ya shilingi milioni 2,800,000. Mradi huu umegharimu jumla ya shilingi milioni 40,500,000.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Lulindi na mjumbe wa kamati hiyo Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela amewapongeza wanakikundi hao.
Nataka kuwapongeza hawa vijana kwa sababu kwanza kabisa wana product knowledge, lakini pia wanajua wanataka nini. Wajikite kwenye masoko, lakini pia waongeze quality ya ile product, lakini pia wawe na ubunifu pia katika hizi chaki. Ni chaki za namna gani hasa zinaweza zikawa ni mzuri kwenye soko. Wajaribu kuangalia na chaki nyingine kama ni za rangi hivi na nini, kitu kama hicho. Mimi niwapongeze, niseme vijana bado mnayo nguvu, lakini mnajitambua, mna uwezo wa kufanya makubwa zaidi ya hili.
Naye Mheshimiwa Esther Bulaya alikuwa na haya ya kusema.
Kwanza na mimi niwapongeze, nawapongeza kwa ile passion yenu. Sawa sawa, eh? Sababu kufikiria kufanya kitu kwanza lazima ukipende. Lakini mnaonekana mna jitihada ya kujikwamua mliko toka na mnajua mnataka kwenda wapi. Advantage yenu moja nyinyi kubwa kwa mkoa huu wa Mtwara ni peke yenu mnazalisha chaki. Kwa hiyo ni nyinyi wenyewe kuweka bidii, kuacha tamaa, lakini tatu kuweka mikakati ya kuwapeleka mbele zaidi.
Hata hivyo, mkurugenzi wa halmashauri hiyo ya Nanyamba ndugu Thomas Mwailafu amesema kuna mtu ametafutwa ili kuwapa vijana hao elimu ya kibiashara.
Tumetafutiwa mtu wa kuweza kukaa kuwaelimisha kibiashara. Tumempata mtu, tulishalipa tayari nini zake, posho yake kwa ajili ya kuja kufanya kazi, lakini tumeahirisha kwa sababu ya mambo haya ya Mwenge tarehe 1. Lakini tumempata mtu ambaye ameviwezesha baadhi ya vikundi katika maeneo kama Mufindi, Iringa, Iringa kule kwa ajili ya kuwaelekeza biashara, kwa sababu kama ninavyosema sio uzalishaji tu, ni pamoja na elimu ya kibiashara. Wajue wanazalisha kitu gani, wanauzaje na faida yao wanaipataje.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Mtwara ndugu Hanafi Msabaha amewaomba wanamtwara kununua chaki kwenye kiwanda hicho.
Yaani wote tuwe na mawazo hayo kwamba chaki mkoa wa Mtwara tunanunulia wapi? Hapa. Over. Soko litakuwa kubwa sana, hilo linatosha. Na hata ikitokea wakizalisha zaidi kiasi kwamba sisi Mtwara tukashindwa, bado majirani zetu Lindi kilomita 100 na kutoka hapa pia tunaweza tukawauzia, kwa sababu itakuwa ni ajabu mtu afuate chaki Dar es Salaam kwa bei ya juu aache hii ambayo ipo karibu kwa ubora ule ule. Kwa swala la msingi ni sisi kuwasaidia, na wao wenyewe naamini kwenye kikundi chao kuna mtu wa masoko. Huyo mtu wa masoko kwenye kikundi, hakikisha una namba za simu za walimu wakuu na wakuu wa shule mkoa mzima. Kama huna, tutakutafutia tukupe, ili uwe unazungumza nao, ndio watu wako wa kuzungumza nao. Bwana, chaki zikiisha sema nikuletee. Ndio strategy zenyewe tu za.
Kwa niaba ya timu nzima ya Faida Online TV, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.